Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu msikilizaji katika makala ya Haba na Haba. Tunaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Jina langu ni Mary Goret Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim na leo katika Haba na Haba.
Mwaka huu natarajia kuvuna kiasi kidogo sana, na hasa kwa swala la mahindi na maharage nilikata tamaa.
Hivi karibuni mamlaka hali ya hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya kuwepo kwa upungufu wa mvua na ukame, hali inayoweza kuhatarisha usalama wa chakula hapa nchini.
Kwa ujumla, kwa kuangalia hali ya mvua, tunasema kwamba tusitegemee hali ya kawaida. Pamoja na hivi vipindi ninavyosema vichache vya mvua kubwa ambavyo vinaweza vikajitokeza ndani ya msimu, bado kwa wastani kiwango cha mvua ambacho kitanyesha ndani ya huu msimu wa miezi mitatu kitakuwa chini ya kiwango. Na hii inatokana hasa na kuwepo kwa msukumo wa nguvu ya La Nina ambayo kitaalam ni kupoa kwa joto la bahari katika eneo la ikweta la bahari ya Pacific, ambako kunapelekea pia kuwepo na matokeo hasi ya kuongezeka kwa joto kwenye bahari ya Hindi, kwa maana kwamba bahari ya Hindi nayo inakuwa inaitikia kwa kupoa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo basi kunakuwa na mifumo ya mvua inakuwa dhaifu kidogo katika maeneo yetu, katika hususan katika misimu hii ya mvua.
Ni meneja wa kitengo kikuu cha utabiri katika mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, Bwana Samuel Mbuya. Kutokana na tahadhari hiyo, nasi tunauliza, umejiandaaje kukabiliana na janga la njaa kutokana na tahadhari ya ukame iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania? Kushiriki nasi katika makala hii, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, kitaifa Tanzania inajitosheleza kwa mahitaji yake ya chakula, ingawa katika ngazi za chini upungufu huibuka hapa na pale kutokana na sababu za mabadiliko ya hali ya hewa, kiuchumi na wananchi kushindwa kuhifadhi chakula cha kutosha. Kwa mujibu wa WFP, asilimia 80 ya wakulima wa Tanzania ni wale wanaoitwa wakulima wadogo wadogo wanaotumia teknolojia na mbinu duni za uzalishaji wa chakula. Lakini dokezo ambalo limetolewa na Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania TMA linafanya hali ya upatikanaji wa chakula kwa mwaka ujao kutokuwa ya uhakika. Kando na shida kwa binadamu, mifugo na wanyama pia itaathirika kwa kukosa malisho kutokana na kupungua kwa vyanzo vya maji.
Kutokana na hilo, mwandishi wetu Faraja Samo amemtembelea mmoja wa wafugaji wilayani Mbulu mkoani Manyara ambaye tayari ameanza kuonja machungu ya ukame kwa mifugo yake.
Niko katika familia ya Bwana Abdullahi Mtemba. Huyu ni mfugaji ambaye alifanikiwa sana katika mifugo yake kwa siku za nyuma, lakini sasa hivi hali ni tofauti. Habari za sasa hizi Bwana Abdullahi?
Nzuri bwana.
Hebu tupe picha awali kabisa, hali ya mifugo yako. Ulikuwa na mifugo wangapi?
Hapo awali nilikuwa na mifugo 40 ng'ombe, mbuzi walikuwa kama 35, kondoo 20. Lakini kufuatia hali ya ukame mpaka sasa hivi, angalia ng'ombe wenyewe waliobakia hao, wengi walikufa, na kufuatia ada za watoto wa shule wakati huo wengine niliuza. Kwa hivi sasa hivi kama unavyowaona ndio hao waliosalia sita.
Awali ulikuwa unatumia vipi mifugo katika swala la kilimo?
Awali nilikuwa na timu kama mbili hivi za dume, timu moja wengine nilikuwa nikipata kwa jirani katika shamba hii ya eka 10, timu tatu hizo tulikuwa tunalima kwa wiki moja. Sasa hivi sina hata timu moja.
Fatma ni mke wa mzee Abdullahi.
Yaani kwa kweli tunamtegemea Mungu tu, kwa sababu mbuzi tumewauza. Yaani ile akiba tuliyokuwa nayo ndio tunayoitumia kwa sasa. Na kwa sababu tulikuwa na shamba ekari 10, mazao tulikuwa tukiuza na mengine tunaweka akiba. Ile akiba ndio tunayotumia kwa sasa na ndio tunayoitegemea. Hatujui huku mbeleni Mungu atasaidia vipi.
Baada ya kuweza kusikiliza maneno ya familia hii ya mzee Abdullahi Mtemba, sasa ninafunga safari hadi nyumba jirani hapa na kutana na mzee Lusiani Lazaro. Na swala la ukame kwa namna gani limekuathiri wewe pia?
Ukame umetuathiri sana.
Unafikiri ni njia gani mbadala ambayo mnaifanya sasa au mnaweza kuifanya ili kuweza kujinusuru katika janga hili la ukame?
Kwa kweli sisi mtu moja moja kwa sasa hatuna njia ya moja kwa moja, kwa sababu serikali haijatuwezesha kwa jambo lolote. Labda tupunguze mifugo, tuwe na ng'ombe wachache wa kufuga ndani, kwa sababu ng'ombe hawa wengi tunashindwa kuwatunza kwa sababu ya hali ya hewa, mazingira haya, kwa sababu malisho yanakuwa hamna kwa kweli.
Ni mwandishi wetu Faraja Samo kutoka Manyara.
Ukame au ukosefu wa mvua husababisha matatizo ya kila aina. Mkoani Kagera, katika wilaya ya Ngara, wakulima wanaotegemewa kuzalisha chakula pia wameanza kuathirika kwa ukame huo, huku bei za mazao sokoni zikionekana kupanda. Mwandishi wetu Sefu Pupu kutoka Ngara ana taarifa zaidi.
Nikiwa nyumbani kwa mmoja wa wakulima wa hapa wilayani Ngara mkoani Kagera, Mzee John Shimilimana anasema kutokana na mvua kuchelewa kuanza kunyesha kwa msimu huu, amelazimika kupunguza hata kiasi cha ukubwa wa mashamba aliyokuwa akilima misimu iliyopita.
Mwaka huu natarajia kuvuna kiasi kidogo sana, na hasa kwa swala la mahindi na maharage nilikata tamaa. Labda nilipanda mahindi, maharage kwa ajili ya kula na mahindi kwa ajili ya kula kwenye familia, sio ziada. Na nimepanda migombani kwa sababu niliona sehemu nyingine kwa kweli mahindi sitavuna kwa kiwango ambacho kinatakiwa, nitapata hasara kubwa.
Baada ya kutoka kwa mkulima John Shimilimana, najielekeza katika soko kuu la wilayani Ngara mkoani Kagera. Nataka kufahamu namna gani bei za bidhaa hasa vyakula zilivyo sasa ikilinganishwa na kipindi kifupi kilichopita.
Hali ya uuzaji wa vyakula ni ngumu, pamoja na kuwa mvua haipo, wakulima hawana hata hela.
Naitwa Winifrida Guzuye, mfanyabiashara wa hapa Ngara. Kwetu tutakuwa na janga la njaa kwa sababu mchele baada ya kushuka unaenda kupanda kutoka 1500 mpaka 1800. Sasa mchele afadhali kidogo, sembe ndo limepanda kuliko kiasi. Make tumetoka mahindi, yani wanasema kama hayapatikani kabisa. Kwa hiyo kilo 25 imetoka kwa 24,000 mpaka 29,000 hadi 30,000.
Akizungumza nami huku mvua ikinyesha, Bi Regina Richard anasema wanalazimika kupandisha bei za vyakula kwa kuwa nao wananunua kwa wakulima kwa bei ya juu.
Ni mwandishi wetu Sefu Pupu kutoka Ngara mkoani Kagera, ambako kwa kawaida mvua hupatikana kiasi cha milimita kati ya 800 na 2000 kwa mwaka.
Mary, tumesikia maelezo na mtizamo kutoka kwa mkulima na mfugaji katika maeneo tofauti ya nchi ambapo huenda wakajikuta na hali ngumu ya chakula hapo baadaye.
Yusuf, ni kweli, lakini serikali ina utaratibu gani wa chakula cha akiba endapo italazimika kuziba pengo litakalojitokeza? Mwenzetu Halima Kasim amezungumza na afisa mtendaji mkuu wa Ghala la Taifa la Chakula Bwana Deusdedith Mpazi kujua hali ikoje.
Hali ya ghala sasa hivi kwa chakula ni nzuri kwa kiasi fulani, na tunaendelea kununua. Siwezi kuizungumzia kwa kiasi kikubwa sana.
Mmejiandaa kwa kiasi gani kwa aidha ikitokea tatizo la njaa nchini Tanzania?
Tumejiandaa, wananchi hawezi kukosa chakula kwa sababu hapa ni serikali na serikali imejipanga kuwasaidia wananchi wake. Haina tatizo hilo kabisa.
Ni afisa mtendaji mkuu wa Ghala la Taifa la Chakula Bwana Deusdedith Mpazi, ambaye utamsikia tena baadaye katika makala hii ya Haba na Haba.
Bwana Deusdedith amezungumzia suala la uhifadhi wa chakula kwenye maghala, ambao ni moja ya njia inayoweza kusaidia wananchi kukabiliana na njaa. Sasa twende tukasikilize igizo ambalo limewahi kuruka katika kipindi cha Nyakati Zinabadilika juu ya matumizi mabaya ya chakula, lakini pia juu ya uhifadhi wa chakula.
Maisha ni safari ndefu oh mama, maisha ni safari ndefu oh mama.
Mama Gwarasa, habari za asubuhi ndugu yangu. Mbona unaimba wimbo wa huzuni namna hiyo, kulikoni tena?
Yaani bora ni umekuja jirani yangu. Habari za asubuhi sio nzuri hata kidogo. Hata hivyo, nilitaka kuongea na wewe maana nina shida, nataka unisaidie.
Shida gani tena Mama Gwarasa?
Acha tu Mama Kamando. Tumepata mazao mengi sana msimu huu, lakini mume wangu anagawa vyakula.
He? Kwa nini?
Ni kwa sababu hatuna pa kuhifadhi mazao yetu, hivyo yanaweza kuharibika.
Oh, pole sana Mama Gwarasa. Mbona hilo tatizo linatatulika ndugu yangu? Na washauri wewe na shemeji mje jioni nyumbani, tutaambia siri ambayo hakika itawasaidia kuondokana na tatizo hilo. Mzee Gwarasa na Mama Gwarasa wale wanakuja.
Hata mimi nimewaona.
Oh, jamani, karibuni. Karibuni kwenye viti.
Asante shemeji.
Ndio tumekuja kusikiliza ile siri mliotuambia.
Oh, wacha niwaambie, hata sisi tulikuwa na tatizo kama hili, lakini kwa sasa tunahifadhi mazao yetu yote katika ghala. Njoni niwaonyeshe. Ghala lenyewe ni hili hapa, si mmeliona?
Nimeliona kweli. Utaalamu uliutoa wapi ndugu yangu?
Wacha niwaambie siri. Ni rahisi sana, hata nyinyi mnaweza kujenga. Pia ni rahisi kumpata bwana shamba ili awaelekeze.
Kumbe ni rahisi kiasi hicho, afu ujenzi wake una gharama kabisa.
Alafu ghala lao limependeza Tunashukuru sana, asanteni, kwa herini.
kabisa.
Haya, karibuni tena.
Karibuni sana jamani.
Ni igizo fupi ambalo liliwahi kusikika katika Nyakati Zinabadilika.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mbinu ya kuhifadhi chakula imekuwa ikitumika tangu enzi za mababu zetu, lakini licha ya huduma hiyo kupatikana maeneo mengi nchini, bado baadhi ya wakulima hawanufaiki nayo kulingana na matarajio yao. Kutoka mkoani Njombe, mwandishi wetu Amani Mbilo amekaa meza moja na wakulima na wananchi na kutuandalia taarifa hii ifuatayo baada ya kuzungumza nao.
Na kwa ufupi Mary, mazungumzo ya Amani na wananchi hawa yanahusisha igizo fupi ambalo tumelisikiliza muda mfupi uliopita.
Nipo hapa mkoani Njombe, wilaya ya Njombe mjini, eneo hili ambalo linasadikika kuwa na maghala mengi yaliyokuwa yamejengwa zamani, lakini baadhi ya maghala hayo kwa sasa hivi hayatumiki tena. Nipo na wakazi wa eneo hili. Kwanza igizo umelielewa?
Tumelielewa.
Naanza na kaka hapa, umejifunza nini kupitia igizo hili? Kwanza jitambulishe.
Naitwa Obedi Mtwele. Kilichojifunza kubwa zaidi ni kuhifadhi chakula. Uhifadhi kwamba mwakani uendelee kuwa na chakula, sio utegemee kwamba mwakani nitalima kingine wakati hujui mwakani kutakuwa na mvua au hakutakuwa na mvua au mahindi yatakuwepo au hayatakuwepo.
Kaka hapa.
Kwa jina ni Marko Mwalongo. Yaani mimi nilichojifunza kubwa sana sana ni kupeleka mahindi kwenye ghala ili kiwe katika sehemu ya usalama.
Kwa nini labda wakulima wengi wanashindwa kuhifadhi mazao yao katika maghala mbalimbali?
Mimi naitwa Benjamin Chaula. Yaani mimi nilichoona kwamba yani mkulima anaangalia kuna faida na hasara, anaangalia. Kwa hiyo kuyatoa kijijini, amekodi gari analeta mjini ghala ambako liliko labda la serikali, si ndio? Amelileta mjini, ameleta mazao yake mjini kuyaweka labda kama kwa mwezi labda shilingi fulani. Kwa hiyo akipiga hesabu labda na yeye mahindi yake kule ni machache. Kwa hiyo ina maana kwamba inamlazimu kwamba auzage yeye kule.
Uhalisia ukoje katika mkoa wa Njombe?
Saa hizi watu wanaangalia kila mmoja afanye nini. Mtu hawezi kuchukua mahindi yake au bidhaa yoyote au zao lolote mahali linalotokana na kilimo kwenda kuhifadhi ghalani mahali ambapo ni mbali, na wakati mwingine anapita hapo pana kizuizi cha tozo za ushuru.
Maghala ni mengi lakini hayatumiki. Nini tatizo?
Ailini Chaula.
Tatizo mahindi wanayopata ni machache, hawawezi hata kupeleka ghalani, wanatunzia nyumbani na kuuza.
Kulingana na ulivyoweza kusikiliza hili igizo, kwa mkoani Njombe hali hiyo ipo?
Na hali ya Njombe ni shida. Ni kila mwaka kati ya vyakula hivi hivi bado kuna watu wanaombana vile vile kama ulivyosikia agizo. Maghala mengine ya serikali yamefika mahali zinakaa popo na ni mengi tu, na serikali inaona ina hasara gani.
Wewe kama mkulima, mahindi yako au bidhaa zako wapi unahifadhi?
Iliyo mara nyingi tuna vigala vidogo vidogo tu ambavyo yani kwa kweli yani havieleweki, unaweza ukaweka tu kwa labda tugunia tuwili tutatu, unaweka nyumbani. Walio wengi wanaweka magala yao nyumbani.
Ni wananchi na wakulima wakikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Amani Mbilo kutoka Njombe.
Yusuf, kilimo kina mambo mengi sana. Kumbe unaweza kuzalisha mazao ya kutosha lakini akakushinda jinsi ya kuhifadhi kutokana na changamoto za aina mbalimbali.
Ni kweli Mary, na kabla hatujasikia kauli ya serikali kuhusu hilo, hapa Halima Kasim anatusomea ujumbe wako msikilizaji uliotuma kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Basi na tuanze na ujumbe wa Daniel Magusu wa Tarime Mara, anasema kwa kweli nimekuwa nikiwakumbusha ndugu na jamaa zangu kwa kulima mazao yanayovumilia ukame na kuepuka matumizi mabaya ya chakula kwa wakulima. Ujumbe mwingine ni wa Emmanuel Silvanus wa Chato, anasema binafsi maandalizi ya kuweka akiba ya chakula sina, naomba hali hiyo ya baa la njaa isitokee kwani wengi tutaumia. Geda Simon wa Ata Kisese kule Kondoa anasema binafsi kutokana na janga la njaa linalotabiriwa nimejipanga kulima mapema mbegu za muda mfupi ili kuepukana na janga hilo. Ujumbe wa mwisho, Tumaini Mboya wa Arusha Mashono, yeye anatuambia mimi sijajiandaa kwa sababu mamlaka husika Imekuja toa taarifa wakati tulishakwisha kuuza mazao yaliyoko ghalani.
Asante Halima kwa ujumbe huo wa msikilizaji, na hii ni makala ya Haba na Haba ya Idhaa Kiswahili ya BBC.
Msikilizaji, tunakukumbusha kuwa katika hoja ya leo tunajadili na kukuuliza wewe, je, umejiandaaje kukabiliana na janga la njaa kutokana na tahadhari ya ukame iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania?
Na hapa tunaye Honest Mseri, yeye ni afisa mradi wa taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kilimo ANSAF, anaeleza changamoto ambazo zinajitokeza katika uhifadhi wa chakula ili kukabiliana na janga la njaa.
Elimu inaweza ikawa inachangia. Watu wengi hawana uelewa au ufahamu wa jinsi wa kuhifadhi mazao yao. Lakini pia tukiangalia swala lingine ikawa ni miundombinu ya kuweza kuhifadhi labda maghala ambayo yana upungufu, lakini pia hata teknolojia za kuweza kuhifadhi haya mazao. Kuna teknolojia ambazo zinaingia, kwa mfano kuna metal silos, kuna cocoons, kuna watu wanatumia pix bags, lakini vyote hivi vinauzwa na sina uhakika kama zimefika sehemu zote hizi teknolojia. Lakini ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba wakulima wanalima, lakini wanapoteza karibia 1/3 ya kile ambacho wanakilima. Ina maana unavuna gunia 10, unapoteza gunia 3. Hicho ni kiwango kikubwa. Kuna watu karibia bilioni 1. Unaona kwamba tungeweza kuokoa chakula ambacho kinapotea, basi tungeweza kuwalisha wale ambao wanapata tatizo la njaa. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuweza kuhifadhi chakula ili kuweza kukabiliana na janga la njaa, tukitunze kile ambacho kidogo tunakizalisha.
Ni maelezo ya Honest Mseri, afisa mradi wa taasisi inayojishughulisha na masuala ya kilimo ANSAF, ambaye tumesikia hizo changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kutoka kwa wakulima wenyewe pamoja na wafugaji. Sasa tunataka kujua serikali inafanya nini kuhusu hili. Huyo hapa tena afisa mtendaji mkuu wa Ghala la Taifa la Chakula Bwana Deusdedith Mpazi.
Sisi tunafanya kazi ya kununua na kuhifadhi kwa ajili ya majanga mbalimbali ya kitaifa. Mpaka sasa tumefanikiwa kutekeleza majukumu kwa 61%. Kwa sasa hivi tunanunua nafaka, na katika malengo ambayo tumejipangia tumeshanunua kwa 61% kwa mwaka huu wa fedha.
Kwa tathmini ambazo mnaziona nchini Tanzania, kwa kiasi gani watu wanauelewa juu ya uhifadhi wa chakula?
Kwa kiasi kikubwa ni asilimia chache sana ambao wanauelewa uhifadhi wa chakula, hasa kuanzia mashambani mpaka kwenda kutunza katika level ya familia.
Sawa, lakini kama ni kwa kiasi kidogo, unadhani kwa nini watu wanauelewa mdogo kiasi hiki?
Elimu ambayo wamepewa na maafisa ugani wanaitumia kwa muda mfupi tu, lakini wao bado wanaendelea kutumia mbinu za kizamani.
Kule Njombe tumepata taarifa kwamba kuna maghala mengi na watu wanajitahidi, lakini hayatumiki. Tunafahamu unaweza ukawa na uelewa kidogo juu ya swala kama hili. Unadhani hii ni kwa nini?
Njombe kama sisi upande wa wakala tuna uwezo wa kuhifadhi tani 39,000 mahindi yakiwa yamehifadhiwa ndani ya maghala. Sasa hayo maghala mengine ambayo ni watu binafsi, na kwa nini hawayatumii, hii inategemea na mahitaji yao kwa mwaka. Wanaona je, kuna muhimu wa kuhifadhi mazao ya aina gani? Lakini sisi kama wakala tunahifadhi kile ambacho tumekusudia kununua kwa mwaka huu.
Ni afisa mtendaji mkuu wa Ghala la Taifa la Chakula Bwana Deusdedith Mpazi.
Msikilizaji, leo Haba na Haba ina kuhoji wewe umejiandaje kukabiliana na janga la njaa kutokana na tahadhari ambayo imetangazwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania kuhusu uchache wa mvua pamoja na ukame. Tunazungumza na baadhi ya wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, na katika laini hapa ya simu yupo Rita Cyprian kutoka mkoani Kilimanjaro. Umesikia mamlaka ya hali ya hewa imesema hivyo, umejiandaje kwa upande wako?
Binafsi nimejiandaa kwa natumia kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo nimechimba kisima kutumia katika shughuli zangu binafsi za kilimo.
Na kwenye kuhifadhi chakula chako unafanyaje, kwa mfano mazao yako?
Baada ya kuvuna binafsi kwa soko ambalo liko kwa sasa hivi au kwa wakulima ambao tunalima tulio wengi sasa hivi, bado sijajipanga rasmi. Ninawaza labda nusu ya mazao yangu ninaweza nikauza kwa pale pale shambani na mengine nipeleke mwenyewe sokoni.
Uhifadhi kabisa wewe?
Sihifadhi.
Kwa hiyo una tatizo na uhaba wa chakula baadaye?
Hapana.
Naomba nikushukuru sana Rita.
Nashukuru sana Yusuf.
Lakini mkulima mwingine Shabani Shomvi kutoka Ilonga, Kilosa, Morogoro, na yuko hivi sasa katika laini yangu.
Mimi kwa upande wangu najaribu kujiandaa kwa maana kutafuta kwa mfano kama hapa Ilonga tuna system ya umwagiliaji ambayo tunategemea kutafuta mashamba ambayo yapo karibu na miundombinu ya umwagiliaji ili tupambane nayo hilo bara ambalo tunajiandaa nalo. Ukipata mashamba maeneo karibu umwagiliaji kidogo inaweza kwa ikasaidia.
Ulivuna pengine msimu uliopita, ulifanikiwa kuhifadhi kidogo?
Tumehifadhi kidogo kwa sababu ya chakula na pesa za kwenda kurudia shamba kidogo, kwa sababu sisi tunategemea kilimo hicho tutakachovuna kidogo, unaendesha watoto waende shule, lakini kingine kinachobaki ni swala zima la kupeleka shamba kwa msimu unaofuata na chakula.
Na unahifadhi kwa njia gani wewe?
Mimi kama mimi nahifadhi nyumbani, kwa sababu serikali sisi hapa kama kijiji chetu cha Ilonga kilikuwa kimeleta mipango madhubuti ya kusema kwamba watajenga ghala la chakula, lakini mpaka leo bado ni ahadi ambazo hazijatekelezeka bado.
Lakini kwa upande wako binafsi huwezi kutengeneza ghala ukahifadhi chakula?
Mimi kwa upande wangu binafsi naweza siwezi kutengeneza ghala la kuhifadhi chakula, kwa sababu mimi nafanya ghala la kuhifadhi chakula ni nyumba ambayo nailala mimi mwenyewe, ambayo unatenga chumba kimoja unafanya kama ghala. Lakini kama utavuna zaidi ya malengo ambayo ulikusudia, ina maana kwamba utakuwa tayari umeshakwama.
Shabani, nakushukuru sana, salimie Morogoro.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Baada ya kusikia haya mawili matatu kutoka kwa wakulima hawa kwa njia ya simu, muda mfupi uliopita tulisikiliza maelezo ya afisa mtendaji mkuu wa Ghala la Taifa la Chakula, ambapo maelezo yake yalijikita zaidi kwenye utunzaji wa chakula kupitia Ghala la Taifa. Lakini pamoja na hayo, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji nchini Tanzania Charles Mwijage anasisitiza hapa wananchi kutobweteka, wazalishe na kutunza chakula.
Hii haipashi kuchukuliwa kama hatua ya kuogopesha watu, lakini watu hawapashi kubweteka. Ndiyo, hali ya mvua imepungua, watu wote wanajua, na tunaendelea na uzalishaji kwa ajili ya chakula ambayo ndo sensitive. Lazima tulime mazao ambayo yanahimili ukame. Lakini mimi niwe kwenye upande mwingine kwamba hali sio mbaya kiasi hicho, mvua itanyesha na maisha yanaendelea.
Pengine haijaeleweka vizuri kwa wananchi juu ya kuuza vyakula nje ama bidhaa nje.
Unakimbiliaje soko la nje wakati soko la ndani hujalitosheleza? Kwa hiyo busara inakutuma kwamba tosheleza soko la ndani kabla hujaenda soko la nje. Na mimi ambacho nataka kuongeza kwenye hilo ni kwamba tunataka kuhimiza uuzaji wa nje mazao ambayo yameongezwa thamani. Hatutauza nje mahindi, tunapaswa kuwa tunauza unga wa mahindi ama sembe ama dona. Kule kuprocess, kusindika kule kuweze kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wetu. Lakini ile ongezeko la thamani basi angalau uweze kuzilipia kodi.
Ni Charles Mwijage. Kwa maelezo haya ndio tumefikia mwisho wa muda wetu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Yusuf Mazim, nilikuwa hapa na Mary Goret Richard. Mpaka wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati.